Yap, nikwambie tu kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Mason Greenwood kuweza kurejea tena Manchester United. Hii ni comeback ambayo inaweza ikawagawa watu hivi, lakini kiukweli Greenwood yuko tayari kurejea Manchester. Greenwood ambaye amekuwa moto sana msimu huu kwenye klabu yake Olympique de Marseille ya pale nchini Ufaransa. Katika msimu huu peke yake Greenwood amekwisha kufunga magoli 24, assist 8 katika michezo 34 ambayo anacheza. Hii inamaanisha huyu ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kutoka ligi tano bora barani Ulaya. Sasa kifupi tu ni kwamba Greenwood bado talenti yake iko pale pale na akikiwasha nchini Ufaransa, lakini ripoti kadhaa zinaeleza kwamba Mason yuko tayari kurejea Manchester United kama Manchester itakuwa tayari kufungua milango ya yeye kuweza kurejea pale Old Trafford, lakini kuna drama ikiendelea ndani yake. Inaelezwa uongozi wa Manchester umegawanyika pande mbili. Baadhi ya viongozi wanaona kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kumrejesha kijana ambaye ni mchezaji bora, lakini viongozi wengine wanataka asirejee kwa sababu ya tabia ambazo zilitokea na picha ambayo aliitengeneza alipokuwa Manchester United. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba Mason kama Manchester watafungua njia basi akaweza kurejea, lakini swala la talent ya Mason Greenwood bado iko pale pale, kijana akifanya vizuri, lakini hofu ni kwamba zile controversial zingine ambazo ziko nje ya uwanja zinaweza zikaiathiri klabu. Swali ni moja, je, Manchester wanapaswa kumpa nafasi ya pili Mason au klabu inapaswa kuendelea na michakato yake mingine mingi? Andika maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare kupitia hapa hapa United Insider.